Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nilikuwa mbali sana nikiamini kwamba nitachangia mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba niipongeze serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ya pekee inavyoendesha nchi na kuwahudumia wananchi wake. Lakini pia naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wanaomsaidia kwenye wizara hii pamoja na makatibu wakuu na wote ambao wanasaidia ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi imefanyika kwa nchi hii kubwa ambayo wengi hawakuitarajia, lakini ndani ya miaka minne tumeshuhudia mengi ambayo nchi imepiga hatua, hasa katika huduma za kijamii. Sina sababu ya kuzitaja kwa sababu kila mmoja wetu anafahamu jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niishukuru serikali kwa sasa hapa karibuni imetoa fedha za kuwezeka madarasa na kukamilisha madarasa yetu ya shule za sekondari, lakini bado tuna uhitaji wa maboma yale ya zahanati zetu pamoja na shule za msingi. Lakini leo nataka nizungumze tu kwenye sehemu ndogo sana, lakini ni kubwa kwa nchi hii, hasa kwenye swala la wastaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wetu wa serikali wa kada mbalimbali, walimu, madaktari na wengine wataalamu wa ugani na kuendelea, wanaitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa sana, na hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye hajapita kwa mwalimu. Hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye hajapita kwa daktari na manesi. Hata kama hujatibiwa, lakini mama yako alipita reba. Hata kama hakwenda reba, alihudhuria kliniki. Kwa hiyo watumishi hawa wanafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano mwalimu tunazungumza kwamba walimu ni wito, lakini hawa walimu wanaifanya kazi ya Yesu mwenyewe ya kufundisha wanadamu ili waweze kuelewa mambo yote hapa duniani. Lakini huyu daktari na nesi tunasema yeye hiyo kazi ni kazi ya wito, lakini hawa nao wanafanya kazi ya Mungu mwenyewe ya kurudisha uhai wa mwanadamu. Kazi hizi ni nzito sana. Tunapofika sasa wakati wa kustaafu, mafao yao hayaandaliwi kwa wakati. Wako watumishi wamestaafu, wamemaliza zaidi ya miezi 6 bila kulipwa mafao, na wakati huo wakiwa wanasubiri mafao hawalipi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nusu mshahara wao kwa miezi hiyo. Tunawatesa sana hawa watumishi. Niombe wizara na kuishauri, kwa sababu taarifa za mtumishi huwa zinafika wizarani kabla ya miezi 6 kustaafu. Kwa nini mtumishi huyu asiandaliwe mafao yake kwa uharaka? Tunamfanya mtumishi huyu akiwa anasubiri mafao kwenda kukopa mikopo, anaingia mikopo ya riba kubwa 100%. Anapokuja kupata mafao yake yanaishia kwenye riba. Hatumtendei haki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni shawishi na inaishauri wizara hii iweze kuandaa mapema iwezekanavyo mafao ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtumishi huyu anapotumika miaka 35 anafikisha miaka 60 ya kustaafu, kimsingi amechoka. Anapochoka anahitaji kupata mafao yake kwa uharaka zaidi. Wakati akisubiri mafao yake, wakati mwingine anapokuja kulipwa mafao, Mheshimiwa Mwenyekiti, yale malimbikizo yake ya nusu mshahara hayapati kwa wakati. Pia niombe serikali ya awamu ya tano, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alipoangalia kikokotoo na kuwahurumia watumishi maskini wa nchi hii akarudisha asilimia zote zilizokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mafao yao yaendane kwa muda, kwa sababu tuna imani mifuko hii wanakochangia watumishi orodha ipo tayari, na ni uvivu tu wa wizara kupeleka majina yao ili waweze kupata mafao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, nchi hii watumishi tunawategemea, na watumishi hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, anapokwenda kupumzika anayo mengi ya kufanya. Kama hatutamtendea haki mtumishi mstaafu, hatutakuwa tumewatendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwakajoka huko.
Ukubaliane na swala la wastaafu.
Taarifa nimpe Mheshimiwa Kiswaga pale.
Taarifa Mheshimiwa Kiswaga.
Ya, Mheshimiwa Kiswaga, naomba nikupe taarifa na ikiwezekana urekebishe tu kauli yako kuhusiana na kikokotoo. Sio Mheshimiwa Rais aliyeonea huruma, ni Mheshimiwa Esther Bulaya Ndiye aliyepiga sana, ambaye ni waziri kivuli wa kambi rasmi ya upinzani. Asante sana.
Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokei taarifa hiyo kwa sababu haina kichwa wala miguu. Nataka niseme kwamba mwenye maamuzi na jambo lolote kwenye nchi hii ni Mheshimiwa Rais. Ndiye aliyefanya uamuzi. Unaweza ukapiga kelele na kelele yako isisikilizwe kama hatuna kiongozi mwenye huruma. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kiongozi mwenye huruma anayehurumia wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengi ambayo yanafanywa na serikali. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweka waziri anayeshughulikia uwekezaji kwenye wizara, kwenye ofisi ya waziri mkuu. Lakini yako manunguniko mengi ya wawekezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa mtu anapotaka kuwekeza kiwanda. Iko mifumo mbalimbali ambayo sisi wabunge ama nchi tumeweka ili mwekezaji apitie hatua hizo ili akafikie uwekezaji. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uwekezaji ndani ya ofisi ya waziri mkuu, angalia mifumo yote ambayo haileti tija, ambayo inamkwamisha mwekezaji, ulete mapendekezo hapa tuweze kuweka utaratibu mzuri ambao utawasababisha wawekezaji wawekeze kwa urahisi zaidi. La sivyo tutakuwa tunasema kwamba wawekezaji wanakwenda kuwekeza nchi nyingine. Tunayo mifano mingi, hatuna sababu ya kueleza ya kutaja majina yao, lakini watu wamekuja kutafuta uwekezaji hapa nchini kwa bureaucracy tulizonazo, kwa bureaucracy za taasisi hizo, wamekwenda kuwekeza nchi nyingine. Tunakosa ajira wa Tanzania, tunakosa fedha wa Tanzania, tunakosa kodi kwa nchi hii. Kwa ni kuombe sana tuangalie NEMC. NEMC haina watumishi wa kutosha kufika kwenye maeneo, kila eneo ambalo mwekezaji anaomba kuwekeza kiwanda chake.
Asante sana Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Nilistahili nipate dakika 15 lakini basi nilikuwa nayo mengi. Asante sana.
Asante.